بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammadin وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darsi yetu ya tatu leo ya kitabu Riyadhus Salihin, na darsa iliyotangulia tulizungumzia umuhimu wa nia na ikhlas. Mambo yoyote utakayo kuyafanya utalipwa kutegemea na nia yako. Tusema innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Tulieleza hadithi hino kwa urefu. Tuko kwenye hadithi ya pili ambayo imepokewa na Sayyidatina Aisha radhiallahu anha wa ardaha, na alipokea hadithi nyingi yeye na Abi Huraira walipokea hadithi nyingi sana za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa kwenye hadithi ya pili anaitwa kwamba an ummi almu'minina Ummi Abdillah Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Ummi almu'minin, amekuwaje mama wa mu'minin? Ni kwamba wake za Mtume wote ni mama wa watu waumini, ndio wakawa iliharimishwa kwamba huwezi kumuoa mke wa mtume yoyote. Baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatina Aisha alikuwa anataka kufikisha 20, lakini utaweza kumuoa vipi mamako wewe? Kidini wake zake mtume wote ni mama zetu, ndio huwezi kumuoa mamako. La pili hapa, Ummi Abdullah ameitwa Ummi Abdullah, mamake Abdullah. Na yeye ukiangalia wake zake mtume ni wawili peke yake waliomzalia, Sayyidatina Khadija na Maria al-Qibtiyya, wawili peke yake ambao walimzalia watoto saba. Sayyidatina Khadija alizaa sita na Maria al-Qibtiyya alimzaa moja, Ibrahim, na wote walifariki. Alibakia baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alibakia Sayyidatina Fatima peke yake. Mitihani aliyompata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ya kiajabu. Ukiona shida zozote, basi mweke Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mfano mzuri, muangalie. Ukiwa unaona una shida, basi yeye sallallahu alaihi wasallam kabla hajazaliwa babake amekufa. Alipozaliwa amebakia na mamake. Mamake alikwenda kumtembelea ile kaburi ya babake baada ya yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa na miaka 6 tu, mamake pia akafa. Akachukuliwa na babu yake, akakaa na yeye miaka 2 tu, na yeye akafa. Akachukuliwa na ami yake, akakaa na yeye alipokuwa amepata nguvu, ameoa na kila kitu. Alimuoa Sayyidatina Khadija, akamzalia watoto 6. Mara mwaka huno huno akawa mke wake Sayyidatina Khadija alikufa na ami yake pia alikufa. Sayyidatina Khadija alikuwa akimchunga ndani nyumbani Mtume sallallahu alaihi wasallam, akipata matatizo, shida na nini, akija nyumbani akimtuliza kabisa. Ndio lengo la mwanamke ndani ya nyumba. Allah subhanahu wa ta'ala alisema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Lengo kubwa la mwanamke ndani ya nyumba ni kupatikana utulivu. Ndio umepata shida, tabu na nini, ukija nyumbani upate kuyasahau yale. Sayyidatina Khadija alikuwa ni hivyo, lakini alikufa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao kila alikuwa akimlinda. Maadui wa Quraishi, makafiri wengine walikitaka kumtenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa hawezi, wakimwogopa ami yake. Na huku nyumbani akitulizwa na bibi yake, shida zake zote katika Sio na wasiwasi. Akitulizwa kabisa, walikufa wote wawili na watoto wake wakawa wamekufa mmoja baada ya moja, moja baada ya moja, akabakia peke yake Sayyidatuna Fatima. Sayyidatuna Fatima peke yake alikubakia. Ndio mpaka makafiri wakaambia, wewe umekuwa ni abtar, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Al-abtar ni mtu maanake watoto wako wa kiume wote walikufa na wewe utaondoka duniani, utakuwa huna tena familia wewe, yamekwisha, utakuwa hakuna tena mtoto atabeba jina lako tena. Wewe ukiwa na mtoto wa kiume atakwenda mtoto huyo ataitwa wewe ndio babu na babu na babu, hiyo silsila itaendelea. Lakini wakaambia wewe watoto wako wote wamekufa, wewe shida hizi zote mara moja ukiondoka duniani zimekwisha, huna hata mtoto. Kama makingi, akifa yeye mtoto wake anashika, akifa yeye. Hata leo Saudi Arabia ukiona alikufa King Fahd akachukua ndugu yake Abdallah, akachukua mwingine na mwingine na mwingine hivyo, na watoto wao na wengine. Lakini akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa wewe watoto wako wote wa kiume walikufa, mara moja ukifa wewe jina lako likufa kwisha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura Al-Kauthar akamwambia, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Huyo mwenye kukuchukia wewe ni yeye ni abtar, wewe jina lako litaendelea mpaka siku ya Kiyama. Warafa'na laka dhikrak, jina lako tulimeliinua. Huwezi kusali sala yako ikasihi kama jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, hukuli temka jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi ukaadhini wewe mpaka ulitemke jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dua yako ukitaka kujibiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukianza na salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ile dua inajibiwa. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata misiba kama hayo, moja na mwingine alifuatilia hii na nyingine na nyingine, Sayyidatuna Fatima peke yake alibakia. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozidiwa na maradhi, akamita binti yake Sayyidatuna Fatima, akamwambia kitu kwenye mashikio yake, na Sayyidatuna Aisha alikuwa hapo, akamwambia jambo limemsikitisha, akalia. Na baada kidogo akamwambia lingine lilimfurahisha, akacheka. Binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jina lake Mtume sallallahu alaihi wasallam halikumalizika. Huyo binti yake ambayo alikuwa amebakia, Allah subhanahu wa ta'ala amempatia watoto kupitia na Sayyidina Ali, Al-Hasan wal-Hussein, na hiyo familia ikaendelea mpaka leo. Masharifu ni familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaenda mpaka kwa Sayyidina Fatima, mpaka ambaye anaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na watu wanajifakhiri sana kwamba wao ni wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakhran lahum, kwamba damu hilo imetoka mpaka ienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Fatima baada ya kuambiwa hayo mawili, Sayyidina Aisha akamuuliza, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hali yake si nzuri, yuko taabani wakati wa mauti. Akamwambia, alikwambia nini? Akamwambia, mimi hiyo ni siri yangu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, siwezi nikakwambia. Hakumwambia mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, Sayyidina Aisha akamrejelea tena, akamwambia, sasa amekufa, alikuwa amekwambia nini? Mara ulikuwa umecheka na alafu mara ukalia, ulilia alafu ukacheka. Akamwambia, uliponiona nimelia, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliniambia kwa maradhi haya mimi naiaga dunia, naondoka nafa. Nikasikitika, nikalia. Na uliponiona nimecheka, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliniambia, familia yangu wa kwanza kuja kukutana na mimi ni wewe. Kwa huzuni sana ya kukosa babake na kipenzi chake, aliishi miezi 6 peke yake Sayyidina Fatima.
Pia na yeye akaiaga dunia akaondoka. Sasa Ummi Abdillah Aisha radhiallahu anha, kwa nini aliitwa Ummi Abdillah na yeye hakuwa kuzaa? Aliitwaje mamake Abdillah? Abdillah ni mtoto wa kiume wa Asma binti Abi Bakr radhiallahu anhu, ni sistake Sayyidina Aisha. Ni vile hakupata mtoto, alipatiwa jina hilo kwamba mtoto wa sistako ni kama wewe, ni kama mamake. Sasa utaitwa Ummu Abdillah, Ummi Abdillah. Ndio ukiona Ummi Abdillah, mara nyingine wajiuliza ni vipi na yeye hakuzaa, ndio akapata hilo jina, na alibahatika na waambiwa famili pekee iliyobahatika, hakuna famili iliyobahatika kama famili ya Sayyidina Abubakar, hakuna. Yeye Sayyidina Abubakar alipokuja tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia kuhusu Uislamu amesilimu hapo hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna ambaye hakunipa tabu kabisa kumsilimisha. Saa yote wewe, hata sasa hivi ukaenda nje ukataka msilimisha mtu, hata ukampa maneno matamu kiasi gani, atakwambia niwache nifikirie, niwache nizungumze na mtu wa kanisa, niwache nizungumze na mamangu, niwache nimshauri bibi yangu, niwache niangalie hivi. Akasema Sayyidina Abubakar, nilipomwambia tu mimi akakubali Uislamu na akasilimisha wengine bwana wakubwa kwenye mawakumi 10 ambao watakwenda peponi, 6 walisilimishwa na Sayyidina Abubakar. Sasa Sayyidina Abubakar alipokuwa alikwenda kwenye Al-Kaaba, alimwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kisa ambacho tulikitoa hivi mbeleni, kwamba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nipe na mimi ruhusa nitoe khutba kwenye Al-Kaaba. Hapo makafiri amejaa kibao maadui. Akaambia, lakini sisi ni kidogo, hawa watakumiza. Akaambia, nipe ruhusa mimi ya Rasulullah. Akaenda akatoa khutba kwenye Al-Kaaba, wakampiga wakamtandika mpaka watu walifikiria kwamba amekufa. Alipochukuliwa alipelekwa nyumbani, akawa yuko taabani siku mzima taabani, aliingia kwenye koma. Alipoamka tu anauliza, vipi hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mamake anamwambia, kula kidogo mwanangu. Waambiwa ametandikwa zaidi ya mwizi, mpaka uso wake hivi ulikuwa haujulikani, walipompiga maadui ya Kiislamu. Mamake anamwambia, kula basi kidogo, kunywa na kinywaji kidogo. Anamwambia, wallahi sionji chochote mimi mpaka nijue hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka akamchukua mamake alipokuwa, akamwambia, akaenda akatafuta habari zake, aliambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko sawa. Akasema wallahi sili mpaka nimuone Mtume sallallahu alaihi wasallam nijue kwamba yuko sawa. Akabebwa na hivyo taabani, akipelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amuuliza, vipi hali yako? Akaambia alhamdulillah. Na vipi hali yako? Akafurahi, akaambia ya Rasulullah, huyu ni mamangu, nimekuja na yeye na si Muislamu, muombee Allah subhanahu wa ta'ala na yeye apate kusilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Sidina Abubakar hali hino. Sidina Abubakar alimhaki Mtume sallallahu alaihi wasallam, akalia kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko sawa. Masahaba akalia, na mamake Sidina Abubakar, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliinua mikono yake, ya Allah, patie na yeye hidayah. Mamake Abubakar asilimu na yeye, kuteremsha huku mikono yake alisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah, nashuhudia kwamba wewe Allah ni peke yake, hakuna anayepasa kuabudiwa isipokuwa Allah, na wewe ni mtume wa Allah. Alifurahi sana Sayyidina Abubakar. Babake siku ya Fathi Makkah alikwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoizingira Kaaba na kila kitu, babake Sayyidina Abubakar alikuwa kusilimu. Siku hiyo aliletwa akasilimishwa. Sasa babake na mamake walikuwa ni Waislamu, yeye mwenyewe ni Muislamu, watoto wake kina Sayyidina Aisha na Asma ni Waislamu. Na Asma walipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanakura Makka kwenda Madina kwenye hijra, alikuwa ana mimba, ni mjamzito, akajifungua Madina.
Kumzaa mtoto akiitwa Abdullahi, na ndio aliitwa Sayyidina Aisha Ummi Abdillah. Sasa waambiwa Sayyidina Abubakar babake ni Muislamu, yeye ni Muislamu, watoto wake ni Waislamu, watoto watoto wake, na wote walikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa wamemwamini, na wote wamekuwa ni masahaba. Generation nne, baba ya Sayyidina Abubakar, yeye mwenyewe, kina Sayyidina Aisha na Asma mtoto wake Abdullah ibn Zubair ibn Awam, akawa wote ni Waislamu. Walibahatika familia yote hao kwamba walipata kuingia kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni familia pekee walipata generation nne kwamba walisilimu. Hadithi kama hii ni kurejelea, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mambo ambayo hata hayajatokea akayaeleza. Kuna mambo yatatokea baada yangu. Alisema Sayyidina Aisha, anasema kwa baba Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema yaghzu jaishul Kaaba, kuna jeshi itakuja kutaka kuivunja al-Kaaba, si ile iliyotangulia ya Abraha aliyotoka Yemen, akatoka na jeshi kubwa sana kutaka kuivunja al-Kaaba, na Allah subhanahu wa ta'ala akawamaliza moja baada ya moja, mpaka yule ndovu yule alombeba kwenda kufika kwenye al-Kaaba, alifika mahali wanataka kupeleka kwenye al-Kaaba, alikataa kabisa hata kusogea kidogo. Wakimpeleka upande mwingine alikuwa yuwasogea, yuendelea kulekezwa kwenye kuvunja al-Kaaba kule, amekataa kutembea kabisa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha Suratul Fil, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ashabul fil ni hao jeshi mzima ilikuja kuvunja al-Kaaba, wakamalizwa moja moja, kila moja kwa jina lake, na vindege vilichukua vijiwe vidogo vidogo ambazo zinatoka motoni kuwapiga huko kwenye bongo zao, wakafa moja kwa moja, kila moja. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Wote kama shamba lilomalizika tu hivyo, wote wakamalizwa. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna wengine pia watajasiri, watataka tena kuja kuivunja Kaaba. Si hapa, bado hayajatokea, yatatokea. Akasema yaghzu jaishul Kaaba. Tunazungumzia nia kwenye mlango kama huu, tulikuwa tunazungumzia nia na ikhlas. Anasema yaghzu jaishul Kaabati fa idha kanu bibaidaa min al-ardh, wakiwa kwenye mahali ardhi kubwa kabisa, yukhsafu biawwalihim wa akhirihim, Allah subhanahu wa ta'ala ataifungua ardhi, watamezwa wote, aliyokuwa kule mbele na nyuma, wote watamezwa na ardhi wote. Qala Sayyidina Aisha akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, kaifa yukhsafu biawwalihim wa akhirihim, ni vipi watamezwa wote, wa mwanzo na mpaka wa mwisho, wote watamalizwa. Wafihim aswaquhum, kuna watu kwenye hao ambao hata wahusiki, hawataki kuivunja Kaaba, wamekuja kwenye biashara zao kuuza na kununua. Waman laysa minhum, kuna wengine wanapita tu hapo, hawako kwa wao kwenye hiyo grupu ambayo watakufanya hayo. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yukhsafu biawwalihim wa akhirihim thumma yub'athuna ala niyatihim, wote watamalizwa, alafu wakija mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja atatolewa kutegemea nia yake. Mwenye kuwa alikuwa anataka kuvunja Kaaba atapata adhabu yake, mwenye kuwa alikuwa tu sokoni pale. Sasa mara nyingine imekuja adhabu ya Mwenyezi Mungu, wewe uko hapa umekufilia msikitini na nini, maji yamekuja yamaliza kila mtu, umekufia ndani ya msikiti wewe. Sasa kuja kufufuliwa wewe utakuwa kwenye ibada yako na kwenye nia yako, na yule aliyokuwa amefanya kwenye machafu na yeye kwenye machafu yake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema thumma yub'athuna ala niyatihim.
Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ambayo imepokewa na Imamu Tirmidhi na Imamu Ahmad kwamba عن أبي كبشة الأنماري رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الدنيا لأربعة نفر، dunia hii ni ya watu sampuli nne. Hii dunia watu sampuli nne. Sampuli ya kwanza ndio nzuri zaidi, alisema abdin razaqahu Allahu malan wa ilman, ni mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mali mengi na elimu, ana ilmu na ana mali. Fahuwa yattaqi fihi rabbah, yuamogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yatumia yale mali kwa kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ana elimu na ana mali na anayatumia kumridhisha Mola wake. Wayasilu fihi rahima, kizazi chake anakihifadhi, anawaangalia, anawasaidia, yuwatendea mema. Wayalamu fihi lillahi fihi haqqan, kwa yale mali haki ya Mwenyezi Mungu ya zakat na nyingine yuhakikisha yatoa. Fahadha biafdali almanazil. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu ndiye bora zaidi kabisa, elimu anayo, mali anayo, na anayatumia kwa njia ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulisema watu ni sampuli nne. Sampuli ya pili, wa abdin razaqahu Allahu ilman wa lam yarzuqhu malan. Kuna mtu ni mwanachuoni, ana elimu sana, lakini maskini sana, hana pesa. Wa kwanza ana elimu na pesa, huyu ana elimu peke yake, hana pesa, hana mali. Akasema fahuwa sadiqun niyya, lakini nia yake, mlango huu tunazungumzia nia. Nia ikiwa mzuri, walipwa mema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ambayo ana elimu tu hana mali, fahuwa sadiqun niyya, nia yake ni ya ukweli. Yaqulu law anna li malan la amiltu bi'amali fulani, mimi leo ningekuwa na mali, mimi ningefanya amali kama yule tajiri ambaye ana mali. Wallahi mimi leo Mwenyezi Mungu akawa amenipa mali, na mimi ningefanya kama yule, ningesaidia, ningejenga, ningefanya, ninge nini. Kwa ile nia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema fahuwa biniyatihi, alisema law anna li malan la amiltu bi'amali fulani fahuwa biniyatihi faajruhuma sawaun. Hawa huyu kwa nia yake mzuri anapata thawabu kama yule mwenye mali. Yeye nia yake ni mzuri, akasema mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angekuwa amenipa na mimi mali ningefanya, na nia ni kweli, na Allah ameisoma nia yake akaona ni kweli, huyu leo akapatiwa mali angefanya pia mazuri. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa kwanza anapatiwa thawabu kwa ajili ya mali yake, na huyu anapatiwa thawabu kwa ajili ya nia yake. Wote kwenye thawabu ni sawa sawa. Mtu wa tatu, wa abdin razaqahu Allahu malan wa lam yarzuqhu ilman. Kuna mtu na wako ni watu, ukijiangalia wewe waweza kujijua ni kwenye grupu gani. Akasema ni mmoja mwingine, Mwenyezi Mungu sasa amempa mali lakini elimu hakumpa. Ni tajiri, mali amempa lakini hana elimu. Akasema anayatumia mali yake wala hamuogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatumia mali yake vibaya, wala yasilu fihi rahima, mali yake hatoi haki ya Mwenyezi Mungu, zakat hatoi, wala hawahakikishi wala haangalii familia yake wala nini. Akasema wala ya'lamu lillahi fihi haqqan, kwenye haki ya Mwenyezi Mungu kwenye mali yake zakat wala hatoi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahadha bi akhbathi almanazil, huyu ndiye mbaya sana. Ni mtu Mwenyezi Mungu alimpa mali lakini hayatumii kwa kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yatumia vibaya, hawasaidii familia yake, hawasaidii maskini, hatoi zaka, hafanye yote, yatumia kwa njia mbaya, njia chafu. Akasema huyu ni kwenye wale wabaya sana, ile neema Mwenyezi Mungu ameitumia vibaya.
Sasa kuna mwingine wa nne, abdin lam yarzuqhu Allahu malan wala ilma, huyo hana mali, ni maskini, wala hana elimu. Tulisema kwanza ana elimu na mali, wa pili ana elimu peke yake lakini hana mali, watatu ana mali peke yake lakini hana elimu. Huyu wa nne la hana elimu wala mali pia hana, ni maskini na elimu pia hana, lakini ni mkorofi. Alisema law anna li malan, mimi laiti natamani na mimi ningekuwa na mali, la amiltu fihi biamali fulani, yule mkorofi ambao ana starehe afanyi, anafanya machafu haya na haya, na mimi ningepata pesa ningestarehe kama huyu, ningefanya kama huyu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa biniyatihi fawizruhuma sawaun, huyu kwa nia yake mbaya kwamba mimi leiti na mimi ningekuwa na mali na mimi ningefanya machafu kama haya, huyu apata madhambi kwa ajili ya ile nia yake, na yule ambaye anaifanya yapata madhambi kwa ajili ya amali yake. Ni watu wawili, grupu ni mbili. Kuna wale wanayo na kuna mtu anatamani awe nayo kumridhisha Mwenyezi Mungu, na kuna mmoja anayo yotumia vibaya, kuna mwenzake atamani apate na yeye pia afanye machafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwa nia zao, yule mwenye elimu ambayo hana mali, nia yake ni mzuri, Mungu atamlipa mema. Ndio waambiwa wewe tia nia mzuri, ya Allah, mimi ukinipa mali mimi nitajenga misikiti 10. Ya Allah, mimi ukinipa nafasi nitajenga nyumba za mayatima. Ya Allah, mimi ukinipa nafasi nitajenga hospitali kadhaa. Wallahi, ikiwa nia yako ni kweli, tayari utapata thawabu, ni kama umejenga. Ndio ambiwa tia, weka nia nyingi kabisa, nia nzuri. Ndio kuendelea hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya tatu baadhi ya hino Sayyidina Aisha aliyoipokea pia ya tatu alisema, hadithi ya tatu ilipokewa na Sayyidina Aisha radhiallahu anha kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema la hijrata ba'da al-fath, hakuna hijra baada ya fathi Makka, hakuna watu kugura Makka kwenda Madina kwamba wanapata thawabu ya kugura hijra. Manake kugura inakuwa wagura mahali ambao ni taabu kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dini yako wapata matatizo, wapata shida, watoto wako wanaharibika, waondoka waenda nchi ambayo ni ya Kiislamu, ambayo mahali ambayo dini yako itakuwa una salama nayo, utapata thawabu ya hijra. Lakini wewe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sasa sisi Makka ni yetu, ni mahali pa Kiislamu, waweza maabudu Mwenyezi Mungu bila shida. Baadhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Maka akaiteka, akaichukua Maka, akasema baadhi ya leo hakuna tena hijra, mwenye yuko hapa wake abakie hapa. Manake masahaba walikuwa wamepata shida sana kukaa Maka, mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yotoka Maka akaiangalia, akalia, ya Maka, wewe ni miji ambayo unayapenda sana, nayapenda na Allah subhanahu wa ta'ala. Laula ahluki lama kharajtu fiki, lau si watu wako kunitoa mbio mimi singetoka, ningebakia hapa hapa. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na kugura wanaziona, anasema yiko kugura mpaka leo, na utapata thawabu za hijra, umetoka nchi ya makafiri. Mfano, kuswali ni shida, ukiswali wapigwa, unauawa, unafanywa, unakatazwa kuvaa hijabu, unakatazwa kufanya hili na lile na kila kitu. Ukaondoka wewe ukaenda nchi ya Kiislamu kuweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, utapata ile thawabu kwamba umewacha kila kitu kule, umekuja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na dini ya Allah, utapata thawabu za kugura. Na waambiwa wewe nchi ambazo kuenda mahali kama hapo, iwe waenda kwa ajili ya matibabu, iwe waenda kwa ajili ya kutafuta elimu, iwe waenda kwa ajili ya dawa, lakini kwenda najua mimi dini yangu nitaharibikiwa, watoto wangu wataharibika, waambiwa wanaziona na kataza. Lakini imeenda Kwamba kuna shida kwenu, watu wanauawa, watu wanafanywa, nitaenda nitapata salama, dini yangu itakuwa salama, hakuna shida. Ndio akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la hijrata ba'da al-fath, baada ya fathi Makka hakuna tena watu kugura kutoka Makka kwamba wanaenda Madina, kwa ajili watu walipokuwa wakitoka Makka kwenda Madina walikuwa wanapata thawabu nyingi sana. Wanawacha mali yao, wamewacha biashara zao, wamewacha manyumba yao, wameacha kila kitu, wakaenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, waliguria Madina. Ndio mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata mahali pa kukaa na kuianzisha daula kamili ya Kiislamu mpaka kuweza kueneza dini. Walakin jihadun wa niyya, lakini jihad na nia, nia yako ikawa ni mzuri utalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inistunfirtum fanfiru, na mkawa mmesikia mahali Waislamu hivi wanaonewa, wanapigwa, ama mmekuja kuvamiwa. Nyinyi Waislamu muko mmekaa na adabu zenu, hamdari mtu yoyote, mmekaa na heshima zenu, mmekuja kuvamiwa. Mkubwa wenu wa Kiislamu awe ni kadhi awe nani, akasema njoo mujidifai nafsi zenu. Hapo inawalazimu lazima mkiitwa lazima mujibu, si tu lakini hapa hivi hapa hivi haya na haya. La, dini ya Kiislamu ni dini na mipangilio, ina mipango, ina nini. Mtu kwenda tu hivi hivi, tunataka tu kumaliza hapa, nataka tu kufanya haya, vituko hivi na vile, si dini ya Kiislamu wala haamrishi mambo kama hayo. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ikiwa nia yako ni kweli, waweza kuwa umelala ndani ya nyumba yako, watamani wewe kwamba wewe ni mmoja kwenye mashahidi, ni watu waliokufa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na uko na nyumbani kwako, nia yako ni nzuri kabisa. Alisema man sa'ala Allah ta'ala shahada, natamani tu ya Allah, na mimi ya Allah ningekuwa hivi kama Saidina Umar radhiyallahu anhu warda, alikuwa ni yeye mkubwa, ni yeye amir. Madina ilikuwa hakuingiki, ni ya Kiislamu, imeprotektiwa na masahaba. Alisema mimi natamani nife Madina, mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na natamani nife shahidi. Ambia baadhi ya haya yote kuna watu wataweza kuingia mpaka hapa waje wakuue wewe tena Saidina Umar na uwe shahidi. Sio mimi natamani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni matamanio yangu na maombi yangu. Ndio kawa aliwasalisha kwenye salatu alfajr moja kwenye maadui, akaja na visu na wakamdunga kummaliza mpaka Saidina Umar baada ya masiku kidogo akafa Madina na akafa ni shahidi. Sasa ndio anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, twazungumzia nia. Nia yako ikiwa ni mzuri, ukilitamani jambo na nia yako ikawa ni kweli, utapata thawabu kamili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sa'ala Allah ta'ala shahadata bisidqin, mimi natamani niwe shahidi kwa ukweli. Akasema balaghahu Allah ta'ala manazila shuhada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfikisha level kama hino, hata kama atakuwa alisema wa in mata ala firashi, hata hapa kama huko amekufa nyumbani kwake kabisa, kitandani kwake kabisa bila shida, lakini alitamani nia yake imekuwa mimi ningekuwa kwenye masahaba, na mimi ningekuwa nimechangilia, na mimi ningekuwa nimemsaidia Mtume, na mimi ningesaidia dini yangu, na mimi, na mimi, na mimi, akawa ni kweli, atapata zile thawabu zake kamili kwa ajili nia yako. Tulisema yule alijenga msikiti na wewe umetamani, ya Allah, na mimi ungekuwa umenipa uwezo na mimi ningefanya kama, utapata thawabu kama hizo, lakini ile nia ikiwa ni kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiangalia nia, na tulisema kwenye khutba zilizotangulia, kuna moja nia yake ilikuwa ni kweli, yeye kazi yake alikuwa ni kushona kofia tu, kushona kofia. Akasema mimi nimetia nia, nataka kujenga msikiti, lakini sijui nitaanza wapi, lakini nia yangu ni mzuri, Nimeifanya nia na Mwenyezi Mungu na ananiona, akinipa tu uwezo, wallahi na mimi pia nitajenga msikiti. Ana kazi, ana biashara kubwa, ana watoto ambao wanamletea wala nini, akawa yeye washona tu kofia. Sasa akishona, alikuwa amesema madamu mimi nimetia nia, hizi pesa za kofia nikiuza nitazigawanya mahali patatu. Mahali pa kwanza nitalisha watoto wangu na familia yangu. Mahali pa pili nitachukua zile pesa kununua vitambara na uzi kuweza kushona nyingine. Mahali pa tatu nitaifanyia saving ya kujengea msikiti. Akaendelea hivyo hivyo pole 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 pole, akapata mahali ardhi ndogo, akanunua vijiwe zake kidogo kuanzisha ile. Hii story nikaishuhudia, nikaona mimi Masri, Egypt, kuna mahali nilionyeshwa, kuna mtu aliniambia, ona pale kuna mzee kwenye kofia yake alijenga msikiti. Akasema alianza kidogo na watu wamemwona na watu ambao wako sawa na nini, kila mmoja akaanza kuchangia, huyu ameleta hiki, huyu akileta kile, huyu akafanya hichi na kile. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema addalu ala alkhairi kafa'ilihi, ikiwa wewe umemwonyesha mtu njia ya kufanya jambo la kheri utapata thawabu kama hizo kamili. Akawa huyu jamaa mpaka msikiti umeinuka, mpaka watu wanasali, na nia yake ilikuwa ni mzuri. Leo wewe ukiona mimi ni maskini, mimi nashona tu kofia, nitaweza wapi? Weka nia. Hujui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kutia taufiki. Nia yako tuwe mzuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia. Ndio tunaambiwa penye nia pana njia. Kiwa nia iko, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutolea njia za kuendelea. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi inapokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu warḍahu, alisema watu siku ya Kiyama watafufuliwa, yuhsharu nnasu ala niyatihim, watu watafufuliwa kutegemea na nia zao. Watakuwa wamefanya amali ndogo, lakini atapata thawabu nyingi sana, lakini nia ilikuwa ni nzuri. Ya Allah, mimi ukinipa na mimi hapa naona yahitajika hospitali, ya Allah ukinipa uwezo mimi nitajenga mimi hospitali. Ya Allah, watoto mtaani maskini, mimi ukinipa uwezo nitawalipia fees. Ya Allah, mimi hawa mayatima wanateseka, ya Allah ukinipa uwezo nitafungua senta ya mayatima. Ukawa ni kweli, basi waenda na thawabu kamili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwa hadithi iliyopokea na Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu wardah, kila mmoja atafufuliwa na atalipwa malipo kutegemea na nia yake. Sasa mmoja kwenye wanazuoni akasema pia, alkhuludu fil jannati au fi nnari binniyat, huko kuwa utakuwa kwenye pepo milele daima abad na motoni milele yategemea nia yako. Nia yako ilikuwa vipi? Ni vipi? Mmoja kwenye wanazuoni anaeleza, anasema huyu mtu ambaye ni kafiri, ambaye hakumwabudia Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, alimaasi miaka 50 60, kwa nini atiwe motoni milele? Singechomwa tu miaka 50 60 yakaishia hapo. Na huyu alifanya ibada kidogo miaka tu kadhaa, pengine 30, 40, 50, 60 ama 70, alikufa. Mbona yaingia peponi milele? Pengine mtu asilimu tu sasa hivi, pengine hata hakufika nyumbani, awe amekufa na awe amepata pepo na hakufanya mengi. Wakaeleza wakasema, sababu ni kwamba yule mtu mu'min, ukawa wewe mfano ukaulizwa, je, tungekupa hapa duniani, angalia nia vile muhimu, tukakupa miaka milioni 1, ungekuwa waendelea njia hii ya Kiislamu ama umepanga wewe nikifika baada ya miaka 5 nitakuwa Mkristo mimi? Nia yako wewe ni kila siku utaendelea hivi hivi mpaka watamani ufe hivi hivi. Mimi nia yangu nikiishi miaka yote, hata nikapewa miaka milioni 1, hata miaka milioni 10, mimi nia yangu nitaishi hivi hivi Muislamu na nitakufa insha Allah Muislamu.
Ndio kwa ajili ya nia hiyo yeye ametia nia kwamba milele mimi hata nikiishi nitaishi Muislamu, ndio atapata pepo milele. Na huyu kafiri atatiwa motoni, anasema, wanaeleza kwamba yeye nia yake, ukamuuliza, je, wewe ungeongezwa miaka 500 mingine utakuwa uendelea njia hii ni hii? Atakwambia hii ni njia ya babu zangu na babangu na mimi nitaendelea hii hii mpaka hata ukaongezwa miaka 100, 200, miaka 1000, miaka milioni 1. Yeye nia yake ni kwamba mimi nikiishi niishi hivi mpaka kufa hivi. Nia yake ndio itakuwa ni malipo yake, ndio atakuwa, manake nia ametia, mimi nikiishi nitaishi njia hii mpaka kufa. Na huyu mtu aliyoamini nitaishi njia hii mpaka kufa, ndio tukaambiwa alkhuludu fil jannati au fil nari binniyat, watu wataingia peponi kuwa pale milele waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutegemea nia zao, na wengine watakuwa motoni kwa ajili ya nia zao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam unaambiwa mara nyingine nia yako mzuri yaweza kukufikisha mbali na ukapata thawabu zaidi kuliko amali yako mzuri uliyoifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, qala Allahu azza wa jalla, idha tahaddatha abdi bi an ya'mala hasana fa ana aktubuha lahu hasana, mja wangu akitia tu nia kwamba mimi nataka kufanya jambo fulani zuri, mimi tayari naanza kumlipa mazuri, namwandikia mazuri. Wewe ukitia tu nia, nia yako ikawa ni kweli, lakini kwamba mimi ningepata hivi, ningekuwa na afya ningefanya kitu fulani, ningekuwa na pesa ningefanya kitu fulani, ningekuwa na uwezo, ningekuwa nimesoma ningefanya da'wa mahali fulani. Akasema na huku ma lam ya'malha, na huku bado hakufanya. Akasema fa idha amilaha fa ana aktubuha bi'ashri, na huku mja wangu akifanya lile jambo, basi namwandikia kwa mara 10. Wewe ukitia nia tayari Mwenyezi Mungu ashakuandikia. Ndio unaambiwa nia nzuri inakupeleka mbali, wapata thawabu zaidi kuliko amali yako. Nia. Na unaambiwa, na anasema idha tahaddatha bi an ya'mala sayyi'a fa ana aghfiruha lahu ma lam ya'malha. Na angalia rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alisema mja wangu akatia nia kufanya machafu, mimi ninamsamehe ikiwa hakufanya, namsamehe ikiwa hakufanya, ameawacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi ninamsamehe. Hapa tayari waandikiwa, wewe tia tu nia, lakini huku umetia nia, mimi naenda kufanya zinaa, na ukawa kufanya na umeawacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utalipwa tayari. Na alisema fa idha amilaha fa ana aktubuha lahu bimithliha. Angalia rahma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema na akifanya machafu namwandikia tu moja kwa moja. Hii ni mara 10 thawabu zake, lakini hii ni moja kwa dhambi moja, lakini thawabu moja kwa 10. Sasa nia mzuri hiyo, ahbabu fillah, inakupeleka mbali. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, muhimu kumalizia mlango kama huu insha Allah, ni kwamba anasema inna Allaha la yaqbalu min al-amali illa ma kana lahu khalisan wabtughiya bihi wajhuhu. Mwenyezi Mungu amali yoyote utakayokuifanya haitokubaliwa wala hutolipwa isipokuwa ile umefanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na umeifanya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulisema na tulitoa mfano kabla kwamba wale watu wa kwanza kupelekwa motoni ni mtu ambaye alijifanyia maamali nyingi mzuri, akajenga hapa, akasaidia hapa, lakini hakufanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alifanya kwa ajili watu wamsifu, alifanya watu wamuone kwamba yeye ni mtoaji, yeye ni hivi na hivi. Ukifanya kwa ajili ya hayo, utakuwa umefanya mazuri, yatakuwa ni sababu ya kwenda motoni, waliyadhu billah. Ni muhimu sana ya ahbabu fillah, inna Allaha la yaqbalu min al-amali illa ma kana khalisan wabtughiya bihi wajhuhu.
Na kila kitu chochote tukifanya tufanye kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mlango huu wa nia na ikhlas ni muhimu sana. Insha Allah zitakuwa pengine darasa 3, 4 ama 5 kuimalizia, kuhakikisha tumeifanya kama, na tukiendelea insha Allah kufanya mambo yote kwa ikhlas, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waweza kufanya amali ndogo sana ikamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa pepo, na waweza kufanya amali kubwa sana ikamuudhi Mwenyezi Mungu, ukawa wewe unataka tu kufanya kwa ajili ya watu, si kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikawa sababu ya kupelekwa motoni, waliyadhu billah. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusahilishie kufanya mambo yetu yote kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na iwe nia zetu zote ni kufanya mazuri ya kusaidia umma, ya kusaidia dini yetu na kumridhisha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Aqulu ma tasma'una astaghfirullah al-'azim li wa lakum. Wassalamu alaykum wal 'afwa minkum wa sallallahu alayhi wa sallam.